Waqila, na pamesemwa vile vile, innal murada bilhisabi arrizq. Hapo Allah aliposema juu, ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alayhim min shay, wanasema makusudio yake ni riziki. Riziki zako wewe haziwahusu na zao hazikuhusu, wala hujaambiwa wewe kwa sababu wanyonge uwatajirishe. Umepewa kazi ndogo inayowezekanwa na unaifanya, na matokeo ya kazi unayoifanya ndo hii, pokea. Wanasema muradi wa hisab arrizq, manake ni riziki. Wal maana, na maana ya aya kwa maana hiyo itakuja hivi, laisa rizquhum alaika, jukumu la riziki zao haliko kwako, hujaambiwa uwalishe hao wanyonge. Wanakuja hapa na njaa zao wanaenda miayo, hujaambiwa hakikisha hawa wanakula kwako. Wala rizquka alaihim, wala riziki zako sio jukumu lao, hawajaambiwa wao wakulishe wewe. Hapa kitu kinachowaunganisha ni masala ya imani na taa kwa Mola wenu. Wa innama, na si vinginevyo, ila yarzuquka wa iyahumullahu, anayekupa riziki wewe na anayewapa hawa riziki ni Allah mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote wa wewe kukaa na hawa na kuwapa lile hitajio lao ambalo linawezekana, na kwako ndo pakulipata hitajio hilo. Wanaacha makwao na unyonge wao, wanakuja hapa kutafuta maarifa mapya ya kumjua Mola wao. Kila siku mtu anataka awe na bidii, sipitiwi na siku bila ya kujua aya mbili tatu. Nataka kila siku ikishuka aya niipokee mwenyewe kwa Mtume. Kwa nini uwafukuze? Wache waje wachukue material, wasomeshe. Usisikilize hawa wakorofi wanaosema wafukuze ukae na sisi. Hawa hata ukiwafukuza hawa hamna tija kwa hao, hawasilimu tu hao, shida tu hao watu. Hawa ni mabubu, viziwi, vipofu, machizi, hawana akili. Kwa hiyo usiwasikilize. Wa innama, na si vinginevyo, yarzukuka wa iyahumullahu rabbul alamin, anayekupa wewe riziki na wao ni Allah mola wa walimwengu. Kwa hiyo wewe kaa na majukumu yako, yasimamie ipasavyo, usiendeshwe na kauli na maagizo ya watu wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana yake. Fatatrudahum, endapo ukiwafukuza wanyonge hawa, fatakuna minadh-dhalimin, elewa utakuwa ushayakoroga, utakuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Kosa kubwa utafanya kuwafukuza watu kwa sababu ya unyonge wao, ukawapa likizo, nendeni kwanza, ukashughulikia mambo ya wakubwa. Wakubwa wenyewe hawana haja na Mola wao aliyewaumba, watakuthamini wewe? Unafikiri binadamu mwenzao? Na wewe washakupa ila ngapi? Washakupa jina mwenda wazimu, washakupa jina mchawi, washakupa jina kuhani, washakupa jina, kila jina baya washakupa. Unafikiri watakuthamini? Siona kucheza shere tu. Kwa hiyo usiwasikilize hawa ukawatelekeza hawa waliokubali. Fatatrudahum fatakuna minadh-dhalimin, yani la tatrudhum, usiwafukuze hawa wanyonge. Fa innaka in taradtahum, kwa sababu ukiwafukuza hawa takunu minadh-dhalimin, wewe utakuwa ni katika madhalim, utakuwa ushadhulumu nafsi yako. Wa hadha libayani alihkami wa hashahu min wuqu'i dhalika minhu alayhi salam. Haya yaliyozungumzwa hapa ni kubainishiwa sisi hikma za Allah na maamuzi yake kwenye mambo. Allah wakati mwingine hufanya maamuzi magumu. Haikutegemewa hata siku moja kutokea jambo hili kwa Mtume kwamba atawafukuza kwa sababu ya ufakiri wao, kwa kutaka kukaa na wakubwa. Lakini ni elimu ya Allah, tunaelimishwa sisi vipaumbele, ujue kupima mambo na kufanya maamuzi sahihi. Qala Tabari, amesema Tabari, wa hadha qawluhu ta'ala, kauli ya Allah nyingine hii hapa, amesema la in ashrakta, endapo utashirikisha, Kauli nyingine ya Allah kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta, wallahi ukishirikisha wewe, la yahbatanna amaluka, amali zako zote ulizofanya zinabatilika, wala takunanna minal khasirin, na wallahi utakuwa katika waliokula hasara. Na hili halikutegemewa kwamba mtume angelifanya kosa hilo, kwa sababu mitume wanakuwa ni maasumun, wana isma ya Allah kabla hawajatwikwa hilo jukumu la utume. Makosa makubwa kama haya hawawezi kufanya, lakini ni funzo kwetu sisi. Yule mwenye maamuzi ya mwisho anasema hata kama anayeshirikisha atakuwa ni mtume wake, kosa hilo jinsi asivyoliridhia atamuadhibu hata huyo mtume. Wewe uelewe hili jambo ni kubwa, na Allah kalikemea upeo wa kulikemea. Qad alima Allahu minhu, Allah amejua kutoka kwenye moyo wa mtume wake, annahu la yushriku wala yahbitu amalahu, anajua Allah kwamba huyu hawezi kumshirikisha Mola wake, na yeye kwa sababu hiyo hatombatilishia amali zake. Lakini lugha iliyotumika ikusisimue wewe, kama mtume kaambiwa hivi, mie pangu pakavu tia mchuzi, inakuwaje hali yangu? Uogope, unyooke, ufanye itakiwavyo, usifanye utakavyo. Ukifanya utakavyo, maana yake hiyo ndo hukumu iliyotajwa hapo itakukumba. Kaambiwa yeye, ukishirikisha na poromoa amali zako na utakuwa katika waliokula hasara. Sasa na wewe ukilifanya hilo jambo itakuwa hivyo. Shirki inaporomosha amali nyingine zote. Na kasema Allah anaweza akasamehe makosa yote, ila hatosamehe la shirki ukienda nalo kwake. Makosa ya shirki kashawasamehe wengi hapa hapa duniani. Ukiwahi katika wakati muwafaka ukasema ninajitoa kwenye shirki kuanzia sasa, naogopa marejeo mabaya kwa Mola wangu, anakusamehe. Lakini ukiondoka na kosa hilo hapa duniani, siku unafumba jicho na kosa hilo unalo, wewe huna msamaha tena. Maana uko mbele ya safari, hakuna mahala utaambiwa uswali, ulete istighfari, utubie, hakuna. Ukienda na kosa hilo umeyakosea mwenyewe. Kwa hiyo hizi aya zinatufunza sisi tuwe na adabu na Allah Mola wetu muumba. Tukifanya tofauti yatakuja haya ambayo anayazungumza, maonyo makali yaliyotoa yatatuhusu. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, kama hivi Muhammad unavyoona hali ilivyo mbele yako, hivi hivi ndo tulivyowapa mitihani viumbe wetu baadhi yao kwa wengine. Wakadhalika, na kama hivyo unavyoona mtu anakwambia umfukuze mwenziwe ili aje yeye, ndo nini ilo uchukue kuwa ni somo. Wakadhalika, kama hivyo unavyoona maisha ya watu, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo tulivyowapa mitihani watu wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao kwa wengine. Huyu kafungua biashara akasikia na mwingine kule mji ule kule kafanya biashara kama hiyo, anakwenda juu chini, ruka tua, anasema haifanyi hiyo, ananiharibia soko. Kwani si kila mtu na riziki yake jamaa? Maduka ya nguo sita yanaweza kupangana hapa, wateja ndo hao hao wanaokuja. Anaweza kupita kwako kachagua, hakupenda, akapita kwa mwingine, duka la nne ndo akaridhika akanunua. Mwingine ataanza huku anakuja kununua kwako. Kila mmoja anapata riziki yake, lakini binadamu anakuwa mgumu kukubali kuona alichopewa yeye na mwingine anapata. Anasema haiwezekani, afute kwa wengine wote apate yeye tu. Ubinafsi na choyo ndo tabia ya binadamu. Kwa hiyo anaambiwa Mtume usome haya ndiyo masomo. Kama hivi unavyoona ndivyo tulivyowapa watu mitihani, baadhi yao juu ya wengine. Ibtalaina, tumewapa mitihani, tumewajaribu. Alghaniya bilfaqiri, tunamjaribu mtu mkwasi tajiri kwa kuwepo fakiri mbele yake. Kule kuwepo fakiri ni mtihani kwa tajiri, anafeli kwa kumdharau, kumtukana, kufanyaje? Kwani alishindwa Allah kukufanya wewe kama yule na yule akamfanya kama wewe?
Kunashindikana vipi kufuata maagizo ya Mola wenu? Heshimianeni, rehemianeni, oneaneni huruma, saidianeni. Kwa nini ishindikane kutekeleza maagizo ya Mola Muumba? Tuendekeze matamanio yetu. Ni mtihani kuona wewe umepewa, wakawepo wengine hawana. Na kinyume chake vile vile ni mtihani mgumu kuona wewe umenyimwa, wengine wakapewa. Kumbe kuna kitu katikati kinachokuwekeni nyinyi sawa, nyote mkakaa katika hali ya uungwana, heshima ikawepo na maisha yakawa mazuri. Hicho ndo kinakataliwa. Ni mitihani ya Allah katupa sote. Anasema Allah, wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, hivi ndivyo tulivyowapa mtihani viumbe binadamu baadhi yao kwa wengine. Kivipi? Ibtalaina alghaniya bilfaqiri, tumempa mtihani mtu mkwasi tajiri kwa kuweka fakiri mbele yake. Washarifa bilwadii, na tukaweka mtihani kwa mtu mwenye heshima sharif mtukufu kwa kumwekea mtu ambaye hana heshima ya utukufu. Sasa wewe utambe, umtukane, umkejeli, na Mola wako ambaye kamnyima yule akakupa wewe yupo anakuangalia. Kitu cha kukusawazisheni muwe sawa ni dini, hamuitaki, nyote mnaikimbia. Ukiacha dini unaenda kwenye matamanio yako na hayakupi jawabu ya sawasawa. Hatua unazochukua haziridhishi. Dini ndio inakufanyeni nyinyi mjue kila mmoja hadhi yake na mahala pake. Hamuitaki dini, kila mmoja anaishi na matamanio ya nafsi yake. Tumewapa mitihani baadhi yao juu ya wengine, liyaqulu, ili watu wapate kusema maneno mabaya ya dharau na kejeli ya watie hatiani. Tumewakataza kufanya hivyo, lakini watafanya hivyo. Huu mtihani mtu ukimfika anatafutwa atapasi au atafeli. Kwa hiyo watu wengine wanafeli kwa sababu ya mitihani midogo tu kama hii. Liyaqulu, ili hawa matajiri na masharifu wapate kusema, ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, Allah ndo kawaneemesha hawa kuliko sisi. Yani wewe umepewa miji mali ulionayo mingi tu, mwenzako akakirimiwa imani na ilmu na unyonge wake, lakini ana ilmu na insafu. Ikatokezea coincidentally jambo, wewe na utajiri wako umtumainie huyu, umtegemee huyu akutatulie lako, halafu unaona kinya, mie nende kwa yule sifanye hata siku moja, basi kaa na jeuri yako. Yaani wengine humu udharau watu mpaka siku linamfika jambo, kafiwa ndani, hajui kuosha maiti, hajui kumtayarisha, hajui kufanya swala yake mwenyewe hajui, seuze hata kusalia babake. Likimfika jambo kama hilo ndo anamtafuta muhusika, kanitieni hebu yule ustazi pale, hebu niitieni haraka yule shehe pale, akatatuliwe jambo ambalo alipaswa alifanye mwenyewe. Sijui inafahamika. Aya za Maka hizo, sio za Madina zile za sharia na nini, hizi ni discipline tupu. Nimewapa viumbe wangu mitihani, huyu nikampa hichi na huyu nikampa hichi, nikawaambia hebu nyenyekeaneni, heshimianeni, saidianeni. Lakini inakuwa ngumu kukubalika kwa sababu sharifu na tajiri hataki kujishusha kukaa sawa na fakiri muhitaji. Kinachozaliwa liyaqulu, hawa waliopewa vile wanavyoviona vitukufu wataongea maneno ya dharau, waseme ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivyo hawa ndo Allah kawaneemesha kwenye neema hii kuliko sisi. Sasa na hii pia upewe wewe, yaani wewe mwenyewe, wewe tajiri, wewe uwe fundi bomba, kazi yako ya bomba usimpe yule mnyonge. Wewe mwenyewe utakuwa topasi, wewe mwenyewe utakuwa unafyagia choo, wewe mwenyewe utafanya kazi zote hizo. Yaani mradi umuhusudu fakiri umtenge tu. Sio hivyo, mmetofautishiwa vipaji. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya.
Allah kawaumbeni akakutofautishieni vipaji, mutegemeane. Kila mmoja kwenye jamii ya watu ana umuhimu wake, muthaminiane. Mtihani huu. Lakini wengine watasema kwenye mtihani huu, ahaulai manna Allahu alaihim, hivyo vijitu hivi ndo Allah kavineemesha, kavipa neema, min bainina, miongoni mwetu. Kwa nini neema na hii tusipewe sisi? Dharau hiyo. Liyaqula al-ashraf, akitoa mitihani yake ya neema akawagawia viumbe wake, huyu kampa hichi, huyu kampa hichi, huyu kampa hichi. Wale masharifu watasema, wal aghniya, na matajiri, al ashrafu wal aghniya sayaqulun, masharifu na matajiri watasema kuhusu watakachokiona kiko kwa wanyonge. Watasema, hawakai kimya, watasema ahaulai dhuafa, hivyo malofa hawa, madhaifu hawa, walfuqara, na mafakiri hawa, manna Allahu alaihim, Allah amewapa neema hii. Maana hata huyo mtume wetu si wamemwambia watu, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryataini azim, hii Qur'ani wallahi imekaa mahala sipo. Yani wanahakikisha Qur'ani imenyooka nzuri, kwa nini akapewa yatima wa Abdul Muttalib? Na hilo pia wamelihusudu wakubwa, wakasema laula unzila hadha alquranu, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin min alqaryataini azim, akapewa mtu mmoja mkubwa katika miji yetu miwili tunayemheshimu. Wakimaanisha Taif kulikuwa kuna kiongozi mwenye hikma, wanampenda watu wake, na Maka pana kiongozi mwenye hikma, anapendwa na watu wake. Kwa nini heshima hii ya utume Allah akaipeleka mahala sipo akampa huyu? Kwa nini wasingepewa hawa waheshimiwa? Kama kwamba wametamani huu wahai na utume, kwa nini usishushwe Ikulu? Na hapa ndo pahala penye uongozi, si ungekuwa umekaa mahala pake? Kwa nini akapewe yatima, fakiri, mtu ambaye hakusoma? Si mnaona hiyo mitihani ya Allah? Huyu kampa hichi na huyu kampa hichi. Akikwambieni shirikianeni, inakuwa ngumu kwa sababu ya ubinafsi. Shirikianeni, kunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kuweni ndugu, kaeni pamoja. Waatasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Yote hayo hayasikilizwi kwa sababu ya ubinafsi. Huyo anasema mimi siwezi kukaa na wale, sisi manhaji yetu bora kuliko ya kwao. Sasa manhaji tunatakiwa tufate ya Mtume. Umefahamiana? Ndio kigezo chetu. Watu wanatengeneza manahij halafu wanasema sisi hatuwezi kukaa na wale, wale wako hivi na sisi tuko hivi, sisi ni nani na wale ni nani? Ni mitihani ya Allah aliyotupa. Inashindikana kufikiwa lile analolitaka Allah la kutupeleka kwenye radhi yake kwa sababu ya maamuzi ya ubinafsi katika nafsi za watu. Kwa hiyo watasema watu wanaojiona wao ndo watukufu, watasema ahaulai dhuafau walfuqara, hivi madhaifu hawa na mafakiri hawa, manna Allahu alaihim bilhidayati wasabqi ila alislam, ndo kawaneemesha hawa watumwa wetu, akawapa umbele katika kutangulia kwenye Uislamu. Yani si na akili zetu tukawakute wale washafika wametangulia, hili pia inakuwa kikwazo. Mimi sisilimu kwa sababu kule yuko fulani. Basi kaa na ukafiri wako, usubiri mpaka ufe. Kikwazo kwa sababu keshatangulia fulani. Upuuzi huu ni mtihani mdogo, lakini unawafelisha watu. Wanashangaa masharifu na matajiri kuona wametanguliwa kwenye neema ya Uislamu na watu wanyonge wanyonge. Si ndio wenye akili zilizo salama? Akili zenu zishaharibika. Hawa wana akili, wamelinganiwa kitu biashara na Allah, wameipokea, wanafanya biashara na Allah. Nyinyi mmeikataa. Sasa kwa kutangulia kwao hawa, nyinyi ndio iwe kikwazo cha kuwafuata? Ndo akili hiyo? Wanasema haulai adduafau walfuqarau, hawa watu madhaifu na mafakiri miongoni mwetu, manna Allahu alaihim, ndo Allah kawaneemesha bilhidayati, Kwanza kawaneemesha kwa kuwapa hidaya, muongozo wake, wasabqi ila alislam, halafu wakatutangulie sisi kujua utukufu wa Uislamu, wametangulia kuliko sisi, min duni na yani kuliko sisi. Qalu dhalika inkaran wastihzaan, maneno hayo wameyasema hao watukufu kwa kukataa, hii haiwezekani, wale watutangulie alafu sie tufate nyuma yao, haiwezekani. Wamekataa. Wastihzaan, halafu wanafanya kejeli kama dini yenyewe ndo imeshikwa na watu wale, hii si dini. Ndo wale ambao tumesoma huko aya zilizopita, wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, wenyewe wamejiwekea vikwazo kwenye dini hii, hatuingii, na wanawasababishia wengine wasiingie kwenye dini, kwa sababu kama hizi tu za kijinga jinga ndogo ndogo tu zinazoepukika. Kakaulihim, kama kauli yao nyingine waliosema makafiri, ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wamemwangalia huyo mtume mwenyewe Muhammad wakamdharau kwa sababu ni yatima kwenye familia maskini. Sema hii heshima iko wapi sasa? Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, hivi Allah hakuona mtume wa kumtuma utume wake akampa huyu? Huyu ndo Allah akamchagua awe mtume. Kwa hiyo aliyechaguliwa kuwa mtume kwa wao ndo ikawa kikwazo cha kuikubali haki ya Mola wao aliyewaumba. Maana heshima hii imepelekwa mahala sipo, hawajaridhika. Qala taala raddan alaihim, Allah anasema kwa kuwajibu waja wake hao, alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah si anawajua wenye shukurani ambao wakipewa jambo watalitunza? Hivi utume huu wangepewa Abu Jehli, ndo kweli ujumbe wa Allah ungefika salama kwa watu? Si angechakachua? Allah anachagua dhamana hii ni mpe nani ataitendea haki, kampa huyu ndo walioitendea haki. Sio mkurupuke tu mseme jambo hili bora lingeliwekwa huku, bora angepewa fulani. Allah anachagua, wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah anajua ujumbe wake aupeleke wapi, ampe nani, atautendea kazi vizuri. Akurupuki tu. Alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah hawajui wenye shukurani ambao akiwapa majukumu yake wanayatendea kazi ipasavyo. Bimaana Allahu a'lamu biman yashkuru, Allah anamjua katika viumbe wake ni nani mja mwenye shukurani. Fayahdihi, akampa hidaya. Huyu nikimpa muongozo wangu atauthamini, ndo anampa, anamuelekeza, anamuongoza. Waman yakfuru, na anamjua pia anayekufuru, huyu nikimpa hichi kitu atakikataa, atakibeza, atakiharibu. Fayukhzihi, kwa hiyo humpa khizaya tu duniani. Ndo wale wanaoambiwa wanaingia darasani wakaondoka hawajafahamu kitu, kama kwamba wamewekewa kinga kwenye nyoyo zao, masikio yao na macho yao. Kenda darasani, akitoka anawauliza waliokuwa pamoja darasani, madha qala anifa, hivi huyu mwalimu wenu ndo kasema nini vile hapa punde darasa iliyopita? Kaja alikuwepo mwanzo mwisho, anauliza nje, akishatoka hafahamu kwa sababu si jambo lake. Inafahamika vizuri eh? Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo kutokana na muda wetu. Narudia tena aya mbili hizo leo zimetosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, wala usiwafukuze Muhammad kwenye kikao chako cha ilmu, kwenye darasa lako, watu ambao wanamwabudu Mola wao bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kwa lugha fupi, all day long, kutwa yao na kucha yao wanaitumia vizuri kwa ajili ya Mola wao. Usiwafukuze watu kama hawa. Yuriduna wajhahu, wanaishi maisha ya ibada kwa kutaka radhi ya Mola wao.
Usiwafukuze. Ma alaika min hisabihim min shay, huhusiki na chochote kwenye hisabu yao, ikawa ni ya riziki au ya amali zao wanazofanya, haikuhusu, si kazi yako. Wama min hisabika alaihim min shay, wala kwenye hisabu yako wewe hawahusiki chochote hawa. Hawa hawawashi, hawazimi, hawakupunguzii, hawakuzidishii, lakini wanachokijia hapa wanatafuta radhi za Mola wao. Hicho ndo ukifuatilie, hiyo ndo tenda. Fatatrudahum, ukiwafukuza watu kama hawa, fatakuna minadh-dhalimin, wewe utakuwa ni katika watu waliodhulumu, utakuwa miongoni mwa madhalimu. Usije ukafanya hilo kosa. Watu watakuamrisha fanya hivi, lakini na wewe umakini kuangalia hizo amri, nyingine hazitekelezeki, achana nazo, usije ukafanya hilo kosa. Wakadhalika fatanna ba'dahum biba'din, namna hivi ndivyo tulivyowajaribu watu baadhi yao kwa wengine. Mwingine kapewa macho yake mawili yanaona, anamkejeli kipofu au kichongo, anamzungumza kwa lugha ya dharau, anamfanyia vitendo vya shere na istizai, ni kosa, lakini yamo mitaani. Mwingine kaumbwa na miguu yake miwili iko salama, atamkejeli mlemavu anayederua, atamwita we dosti, we nini. Na Mtume ametukataza kuitana majina ya karaha kama hayo. Wewe kwa sababu uko salama unahisi kama umejichagulia mwenyewe uwe hivyo, na yule unayemdharau unaona kama ni upumbavu wake ndo maana akawa vile. Hujui hikma ya Allah iliyopo, aliyekupa wewe alichokupa na akamfanya yule awe vile. Disiplini inahitajika, ni mtihani. Wameumbiwa watu wao kwa wao. Kwa hiyo huyu tajiri, huyu fakiri, huyu akili inachaji, akenda kusoma masomo yanaingia sana, mwingine mpaka afanye bidii ya hali ya juu muda mrefu, adurusu, aulize, ndo inapanda. Msidharauliane, ni mitihani ya Allah ambayo umo umo ndo mnamo kufeli kwetu, watu wanapata feli yani. Hivi ndivyo nilivyowajaribu watu. Wakadhalika, kama hivyo, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo nilivyowatahini watu baadhi yao kwa wengine. Liyaqulu, ili wale wanaoona wamependelewa, walioneemeshwa, waseme kwa dharau, ahaulai manna Allahu alaihim, hivi hawa ndo Allah aliyowaneemesha, min bainina, kuliko sisi. Wao wanayo neema waliopewa, wanaisikitikia neema nyingine aliyopewa mwingine. Kwa nini neema ile apewe yule? Unafahamu? Ndo kama hadithi za wazee wetu waliokuwa wanatusimulia usiku tukishakushiba, hadithi zile za paukwa pakawa. Wanasema kuna mfalme alikuwa mwindaji, katoka na walinzi wake wakenda safari ya kuwinda. Maana game ile wanaenjoy watu wakubwa kuwinda. Wakapotelea mbali kwenye ardhi za mbali, kwenye mipaka ya nchi yao. Wakamkuta maskini huko ana shamba lake limeimarika kila kitu. Wameomba mua, pingili moja tu imejaza gilasi maji ya mua. Kula chungwa, chungwa moja tu unashiba. Wakaangalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazi ya shamba, wanakuta green kabisa. Mfalme akasema, wewe ndo mmiliki wa shamba hii? Naam bwana, nipo hapa miaka mingi. Katoa oda kwa watendaji wake, ili shamba nalitaka mie. Ana miji mali tele huko alikotoka, kasafiri masafa marefu, kaja kukuta shamba tu imetunzwa vizuri, mwenyewe mtu wa kheri anatoa sadaka, Allah anamtilia baraka kwenye mazao yake. Mfalme kasema shamba hili nalitaka mimi. Basi watendaji wakishatoa agizo wao wanatekeleza tu. Watakuja kukupiga Tanganyika jeki, wakwambia hapa hama. Kwa nini nimekosea? Ni wewe ondoka tu, usihoji. Walipokuja watendaji kumuondosha yule maskini, wakakuta kama jangwa ile ardhi.
Na mwenyewe yule mkulima alivyoona miti yake inadhoofika, akajua kwa sababu ni mtu wa kheri, akawaambia jirani zake, mfalme wetu keshabadilisha nia. Unajuaje? Na hakai hapa, hujasikia hotuba yake? Akishabadilika nia yake, mimi nishajua tu, ile mfalme wetu nia yake ishabadilika. Na kweli bwana, siku mbili wamekuja watendaji, wanamwambia kuna mabadiliko hapa, itabidi uhame. Lakini walipokuja wakakuta ile ardhi imedhofu, hakuna chungwa, hakuna mua, hakuna muhogo, hakuna chochote. Na ndicho kilichompa ishara yule mnyonge kwamba yule mzee yule alokuja hapa, takrima nilomfanyia keshanibadilikia. Shamba likaharibika na mfalme mwenyewe hakulitaka tena, kamuhifadhia Allah yule mnyonge mwenyewe shamba lake. Wakati mwingine destruction inakuja kwa faida, kama lile jahazi alilolitoboa Khidri mpaka Musa akalaumu, kama unatoboa jahazi wenyewe wala tarasa kiwe vipi? Akaambia nimefanya makusudi kwa sababu wangenyang'anywa, wangekosekana gando, lakini vile nilivyolitoboa wenyewe watazibaziba, wataendeleza maisha. Ni mitihani. Ridhika na ulichopewa na uheshimu utakachokiona kapewa mwenzio. Wewe ndo unabaki kuwa salama, huna yale maradhi ya moyo. Imefahamika hiyo aya? Hizi aya za sura hizi za kiufundi unaambiwa zimeshuka na malaika 70,000 sura hii. Kwa hiyo ukikaa nyumbani isome kwa umakini, aya baada ya aya, uzingatie. Hazipo tu ovyo ovyo, ziko vizuri. Wakadhalika, na kama hivyo, fatanna ba'dahum biba'dhin, ndivyo tulivyowatahini watu baadhi yao kwa wengine. Wale wengine ni mtihani kwa hawa wengine, ndio maana yake ba'dahum biba'dhin. Liyaqulu, ili wengine waseme dhidi ya wengine, ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi Allah kawaneemesha hawa kuliko sisi? Neema hii kawapa hawa kuliko sisi? Ndiyo, kawapa hawa kuliko nyinyi. Jawabu yake Allah kamalizia kwa kusema alaisa Allahu bi'alama bishakirin, kwani Allah mnafikiri hawajui wenye kushukuru? Allah anadili na wenye shukurani. Mambo yake mengine ya thamani anayaweka mahala ambapo yatatendewa haki yake, hawezi kuja kuyaweka kwako ambapo hutoyatendea haki yake. Kwa leo inshallah tunafikia hapo aya ya 53. Wallahu a'lamu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.